Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Na basi tuelekee katika kaunti ya Samburu ambapo mchungaji katika kaunti hiyo katika eneo la Maralal yuko kizuizini kufuatia madai ya unajisi wa msichana mwenye umri wa miaka 17. Timothy Lentunda wa Jipor Ministries anadaiwa kumtajia msichana huyo kwamba alinenewa na Mungu kuwa yeye ndiye aliyefaa kumwoa na kisha kumtunga mimba. Shughuli za mipango ya harusi ya mchungaji huyo na binti mwingine zimesitishwa hadi pale msichana ambaye anadai kunajisiwa ajifungue na ibainike wazi iwapo yeye ndiye baba wa mtoto.
Nilimwambia hiyo mwezi ilipita, nikamwambia nilipata mtoto hii mwezi, sijui kama niko na ball.
Baadhi ya washiriki wameshinda wakimtetea vikali mchungaji huyu huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi.
Akaanza kuniuma, nikakaa, akaniambia usiambiane, ufishe kwa sababu ukikuja usiambiane kwa watu, ufishe kwa sababu sitaki kanisa yangu ikuje isambaratika.
Baada ya kujua kwamba hii msichana ni pregnant, akasema ya kwamba anataka kuoa msichana mwingine.
Amekuja na njia ya msichana mwingine ambaye ni dada yake, ya kwamba umwekelea aposto ya kwamba yeye ndio amemdunga mimba msichana. So kile nataka kusema mbele ya hii media, tukikuja kujua ukweli ya hii mambo, lazima familia ya Lesuyai ama familia yao na relatives wote watakuwa answerable na damage ya apostle na disturbance ya mind yake.
Tumefanya uchunguzi, tuko na pasta kidogo, tukimhoji atueleze ukweli wa mambo.
Azma ya mbunge wa Funyula Paul Otuoma kuwania ugavana wa kaunti ya Busia imepigwa jeki baada ya mwaniaji wa ubunge katika eneo la Budalangi Andrew Nakitare aliyekuwa mwandani wa gavana Sospeter Ojaamong kumuunga mkono. Daktari ambaye ni mgombeaji kwa tiketi huria ameisuta serikali ya gavana Ojaamong kwa kushindwa kutekeleza mahitaji ya wakaazi wa eneo hilo na kudai kwamba gavana huyo alimsaliti kwenye kura za mchujo za chama cha ODM.
Ingawa mimi nasimama kama independent, kura ya ubunge ya Budalangi, kura ya gavana, mimi naamua nitatembea, nitamuunga mkono Dr. Paul Nyongesa Otuoma. Yeye pia yake ilifanywa kama yangu na ikawa lazima warudie, na kurudia haikurudiwa, wakasema ni polling station za North, Teso North na Teso South. Sasa akaamua wacha yeye atafutie baba kura, na anafanya nini? Anasimama kama independent. Nako na maadili, naona mimi tukisaidiana na yeye tutajenga Busia County.
Na mtazamaji, hali ya taharuki imeshuhudiwa katika kijiji cha Horera katika wadi ya Chelewele, eneo bunge la Bura. Mtazamaji, hii ni baada ya wachungaji wawili wa mifugo kuuawa na wengine watano kujeruhiwa vibaya. Mtazamaji, huu ni mzozo ambao ni wa jamii mbili na inadaiwa kwamba ulitokana na kisima cha maji ambacho jamii hizi mbili zilikuwa zikizozania. Na kulingana na MCA Harun Hassan, MCA wa eneo hilo, wafugaji kutoka Garissa ndio waliosababisha ugomvi huo. Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya majadiliano na mgeni wetu hii leo kwenye studio ni Elijah Odhiambo ambaye alipata ushindi wa ODM katika eneo bunge la Gem, na kama nilivyosema awali aliweza kumbwaga mbunge wa sasa wa eneo hilo Jakoyo Midiwo. Ataweza kutuambia siri ni ipi, ni lipi alilowaambia wakazi wa Gem ndiposa wakaweza kumchagua yeye na kumwacha mbunge wa sasa ambaye mara nyingi ni mtu ambaye anasikika sana hasa bungeni. Mheshimiwa, tutakuita mheshimiwa kwa sababu umekaribia.
Yes. Asante. Asante.
Karibu sana na shukrani kwa kuweza kufika kwenye studio.
Asante.
Uhali gani?
Asante sana. Salama. Yeah.
Hongera sana kwa ushindi huo.
Asante.
Natumai haikuwa rahisi.
Haikukuwa rahisi kwa sababu huo mbunge anaitwa Jakoyo Midiwo alisaidiwa na polisi.
Naam. Naam.
Alikuwa na Land Rover tatu ya polisi. Ile siku ya mwisho ya election wakanichapa risasi, lakini nikaruka.
Ah, walikuchapa risasi?
Yeah.
Wapi hapo?
Hapo karibu na Ndere polling center. Yeah. Nilikuwa na polisi AP mbili na kusimama kwa barabara kwa sababu alikuwa amechukua gari yangu moja. So kutoka kwa gari tukaona wako watu 12 ambayo wako na bunduki na mtu mmoja alikuwa na AK.
Ina maana kwamba kulikuwa na vurugu katika kura ya mchujo huko Gem.
Ilikuwa vurugu. Alikuwa anajaribu kuchukua na force, lakini mwananchi wa kawaida alikataa, walikataa.
Uliweka mikakati gani kuhakikisha kwamba unambwaga mheshimiwa sasa?
Wajua, sio mara ya kwanza kumbwaga Jakoyo. Nilimbwaga 2013, lakini party ODM waliamua kumpatia tiketi. Baadaye nikamsaidia kufanya harambee mashule, kutembea na yeye kwa muda ya miaka 3.
Naam.
Kufika 2016 tukaachana. Nikaanza sasa kueleza mwananchi wa kawaida vile nitatatua shida yao.
Naam.
Yeah.
Basi hii kura ya mchujo kwa jumla ilikuwa vipi? Kando na vurugu, kwa mtazamo wako ODM iliendesha vizuri ama kulikuwa na upungufu?
Wajua kura hawezi kuwa bila shida, lakini ODM walijaribu kwa sababu tulikuwa na voting materials. Election ya 2013 ilikuwa vitabu.
Naam.
Sasa hii wakati walikuwa na voting material, ni kuonyesha wameanza kuelekea barabara ambayo mwananchi wa kawaida anataka. Yeah.
Mbona walikosa kukupatia tiketi mwaka 2013? Ulikuwa ni chipukizi ama ni nini? Ni sababu zipi walizopeana?
Nadhani 2013 waliona kama Jakoyo alikuwa very loyal kwa party. Sasa wakaamini Elisha hawezi kwa atende vile Jakoyo anatenda. Yeah.
Ina maana kwamba wewe haukuwa loyal.
Nilikuwa very loyal. Hata sasa niko 100% loyal kwa sababu nafanya kazi na party leader wangu.
Na sasa
Najua niko na amani, naamini vile ametoka Israel, yeye ndio Joshua wa Kenya.
Naam.
Anaenda kutupeleka Canaan. Yeah.
Mbona hukuenda Israel pia upate baraka? Kwa sababu kinyang'anyiro ndo kinaanza sasa.
Sikuenda Israel kwa sababu Jakoyo alienda kwa tribunal. Ile tribunal ya NAT, National Tribunal ya ODM. Walienda na mgombaji mwingine anaitwa Rading, lakini tribunal akapata, sikukuwa na shida yoyote.
Naam.
Mimi ndiye nilichaguliwa na watu ya Gem.
Ulipata kura ngapi? Na yeye akapata kura ngapi?
Nilipata 13,440, yeye akapata 8,900. Ile ingine ya 2013 nilipata 12,000, yeye alipata 7,000.
Naam.
So it's almost the same figure.
Hauna wasiwasi kwamba akienda independent pengine atakutoa kijasho?
Kama mtu umeshinda mara mbili, nilimshinda 2013, nikamshinda 2017. Hakuna mafikirio gani ambayo anaweza fikiria mwananchi wa kawaida atabadilisha kura? Tena wajua, ukiwa Siaya mahali party leader anatoka, huwezi ongea maneno ya independent. Watu wanajua baba amesema ODM na watu wa Siaya watapiga 6 piece. Yes.
Ina maana kwamba wewe ni kama mbunge unasubiri tu Agosti 8 kuingia bungeni.
Mimi nasubiri Agosti 9. Wakenya watasoma kwa magazeti, wataangalia kwa runinga, waone Elisha Ochieng Odhiambo ni mbunge wa Gem.
Naam.
Yeah.
Ulitumia mbinu zipi kuweza kuwarai wakazi wa Gem kukuchagua?
Kwanza nilionyesha watu wa Gem mimi ni mtu mpole,
Mpole.
sio mtu ya kupiga kifua kama Jakoyo. Tena nikawaeleza ile kazi yangu ya kwanza nikiingia kwa bunge ni kujaribu kutafuta mbinu ya kuwapatia fertilizer na mbegu ili wakuwe na chakula kwanza. Na tena nikawaeleza huko Gem mwanafunzi wa kawaida ambaye kuna shida ya fees anapatiwa 5000.
Kweli 5000 haiwezi saidia kwa fees for one year. Tuseme kama wanafunzi wako 200 wamepita, afadhali uchukue 100 wapatie 20,000 ili wamalize masomo. Yeah.
Inamaanisha ni changamoto gani ambazo zinakumba wakazi wa Gem?
Ile ya kwanza, wajua Gem iko na weather kama ya Kiambu na farming haifanywi vizuri sana, so ni muhimu kuongea nao ili tuanze kurudia kwa farming ili chakula tuweke chakula kwa meza kwanza, sababu unajua shida ya Kenya sasa, unga, bei ya unga imeenda juu zaidi zaidi zaidi,
Lakini ikifika Agosti pengine unga utakuwa umeshuka. Wamesema wiki 2 hivi unga utakuwa umeshuka.
Inashuka kati ya election ama baada ya election itaenda juu tena. Yeah. So inafaa as a leader you provide lasting solutions so that the people can believe in you. You don't provide solution wakati ya uchaguzi, haisaidii mwananchi wa kawaida. Yeah.
Kando na kuhakikisha kwamba wakazi wa Gem wana chakula cha kutosha, nini kingine ambacho umewapangia? Kwa sababu na matumaini kwamba wanakutazama.
Ile muhimu, tuko na investors sasa. Nimeongea na Chinese investors ambao watajenga power plant kwa Yala and wataenda kuinvest 1.2 billion. Hiyo project imekuwa delayed na Jakoyo Midiwo. Vile hata kuwa watu ya Yala na Wagem wataona iko hydro plant which will feed on the national grid na tutakuwa na stima ya kutosha. Tena iko factory ingine Rera ya sukari. Kuna Wahindi tunaongea nao, waliongea na Jakoyo lakini Jakoyo akakataa, akaweka ng'ombe kwa hiyo shamba. Hiyo shamba haitakuwa na ng'ombe, itakuwa na factory ya sukari. Yeah. Yes.
Basi wakazi wa Gem natumai wamekusikia mambo ambayo ni baadhi ya mambo ambayo utawafanyia. Na ukifika bungeni una mswada wowote ambao pengine, kwa sababu umekuwa kwa siasa sasa kwa muda mrefu, je, kuna mswada wowote ambao unatazamia ukiingia bungeni utaweza kuwasilisha kusaidia wakazi wa Gem na vile vile wa Kenya kwa jumla? Kwa sababu Jakoyo alikuwa anazungumza sana bungeni, sijui kama utafika huko unyamaze ama una uwezo wa kuzungumza.
Ile mswada ya kwanza ya kwanza ya muhimu kwa watu ya Gem is ile ya orphans na wale old people.
Naam.
Hawapati pesa na serikali iliamua ili for them to have a happy retirement inafaa wapate pesa. Hiyo lazima nisukume nikiingia. Na ya pili, ningependa Wakenya, ukiingia kwa hoteli ukikula, watu wengi hawapati waiter hata silingi moja.
Naam.
Nataka niende bunge, Tip itakuwa in law.
Tip. Naam.
Unapeana ukikula 1,000 unapeana 10%. Okay? Vile inafanyikana South Africa, vile inafanyikana America. Hiyo ni muhimu kabisa ili Wakenya wajue kuna mbunge mmoja ameingia ambaye anaangalia shida ya wale wasiojiweza.
Lakini unajua waiters ni wachache sana, wanaopiga kura ni wengi. Wataona kama wewe basi umeanza kufanya maisha yao ya kuwa magumu, lazima walipe tip, mara wamelipa chakula, gharama iko juu, tena wanalazimishwa kulipa tip.
Ukienda kukula, huwezi enda kukula bila pesa.
Na wako na mshahara.
So ule mtu anakupatia service ni muhimu.
Ni hoteli kubwa kubwa ama hoteli zozote hata huko Gem kwa mashinani huko kabisa?
Hoteli kubwa kubwa.
Ah, ungesema hivyo.
Yeah.
Haya, sawa sawa. Tuzungumzie muungano wa NASA. Wengi wanasema muungano huu nyani ni wale wale, misitu tu ndo tofauti. Mtazamo wako?
Hapana, nadhani NASA ndio imeleta Wakenya pamoja. Ukiangalia Jubilee ni tribes mbili, ni Central na Rift Valley. It is not a way to unite a country. Unite a country by ensuring that everybody in this country feel Kenyan. You cannot have a government where your ministers are divided by two people. It's not possible. And I'm asking the president, think about it. Yeah. I know, I can confirm, Raila Amolo Odinga will be the fifth president of the Republic of Kenya. And you can see Western iko Mudavadi, sio? Na Wetangula. Hapa ukienda Rift Valley iko Kirwa, si ndio? Ukikuja Central utapata Koigi Wamwere.
Na Bomet pia kuna chama cha mashinani.
Na Bomet iko Isaac Ruto. Ukienda Eastern unapata pale iko Kalonzo Musyoka.
Lakini Central hamna mtu.
Iko Koigi Wamwere amekuja. Na Koigi aliongea siku ya ODM kupeana cheti kwa baba. Alisema Odinga ambaye baba ya Raila alipatia alisema hakuna uhuru bila Kenyatta. Kenyatta akatoka jela akakuwa president. Raila kijana yake pia akasema Kibaki tosha. Akauliza, Koigi akauliza, je, nyinyi wa Kikuyu hauna kitu inaitwa kwa Kikuyu goshokia guoko ya kurudisha mkono?
Hiyo ndo nini?
Goshokia guoko kwa Kikuyu ni kurudisha mkono. Mtu akipatia kitu lazima wewe pia umpe. Yeah. So ni muhimu kukua Mkenya.
Lakini wengi walikuwa wanasema Koigi Wamwere amekuja baada ya kushindwa. Kwa nini hakuwania ugavana Nakuru kwa tiketi kwenye muungano wa NASA? Baada ya kushindwa na kura kidogo sana ndiye akaamua kuvuka. Pengine yeye alikuwa anahisi kama hana furaha, kama wale badala ya kwenda independent yeye akaona aingie NASA. Je, unaona kwamba ana umuhimu gani kwa NASA?
Labda Koigi Wamwere analeta what I call commitment, predictability, and also somebody who has struggled for the country. Lazima uangalie historia ya Koigi. Hajakuwa na maisha mzuri kwa sababu gani? Alikuwa anataka Kenya iwe pamoja.
Zungumzia ufisadi kwa sababu hili ndio swala ambalo utakumbana nalo sana.
Yeah.
Mungu akipenda ukiingia bungeni. Kenya viwango vya ufisadi vimefika juu. Wewe kama mbunge ukiingia bungeni utafanya nini kuhakikisha kwamba unapunguza? Ama utakuwa mmoja wa wale ambao mnapewa kitu, wanarudisha mkono halafu mnapitisha miswada ambayo haina maana?
Hakuna haja. Hakuna haja kuchukua ufisadi kwa sababu unapita motion. Ile muhimu kabisa, lazima to strengthen institutions that fight corruption. This is a beautiful country. We must strengthen the judiciary and we must ensure that the executive does not interfere with the judiciary. Okay? It is important to retrain our clerks in the judiciary because I think that is where the problem is. Yeah.
Na ufisadi kwa jumla nchini, tenders, wewe kama mheshimiwa watakuwa marafiki zako ambao wamekusupport sasa, hao ndio wanapata tenders na kufanya kazi katika constituency.
I think integrity is my platform for leadership. And I don't think you take bribes for giving tenders. Tenders must be given through a competitive process. There's a competitive framework, and we have institutions that if we strengthen, like IPOA, there'll be no corruption. But I think we need also to get anti-corruption committees in all companies. We get anti-corruption in all counties so that we mainstream anti-corruption. Because I think anti-corruption is doing a job.
Naam.
We need to believe that they're doing a good job. If we believe they are doing a good job, then we strengthen their position.
Naam.
But if all the time you come and you criticize them, it does not help. Yeah.
Kauli za mwisho tukimalizia.
Yeah.
Unaweza zungumza na Wakenya tukimalizia, kama kuna lolote ambalo ungependa kuambia tukimalizia.
I think Kenyans, this is a beautiful country. We have a great opportunity on the 8th of August to elect a tribalist and a Kenyan. This is a defining moment for this country. And I believe Kenya will wake up to elect the Joshua of our time, Raila Amolo Odinga.
Haya, asante sana mheshimiwa, shukran kwa kuweza kufika, na tunajua ukifika bungeni tutakuwa tukizungumza hapa na pale.
Thank you.
Na mtazamaji, amekuwa ni Elisha Odhiambo ama Elisha Ochieng Odhiambo ambaye alitunukiwa bahati ya kuweza kumpiku mbunge wa sasa wa eneo hilo ambaye ni Jakoyo Midiwo.
Asante sana.
Natumai haikuwa rahisi, anasema Mungu pia alichangia kidogo.
Kabisa.
Na basi mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mfumuko wa bei ya vyakula nchini unatishia afya ya watoto ambao wanakosa chakula ambacho kinafaa kwa kukua kwao. Mwanahabari Agnes Penda amezungumza na wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa nyumba za malezi, yani daycares, ambao wanalalamika ama wanalalamikia hali mbaya ya uchumi ambayo inawalazimu kuwapa watoto vyakula duni.
Mtaani Majengo, sehemu ya Isinya, kaunti ya Kajiado, Ann Njeru anawasili na mwanawe mgongoni.
Hapa ndipo anapomwacha mwanawe wa mwaka mmoja kila alfajiri majira saa 12. Mkononi mwake ni chupa ya uji wa mahindi atakayomwachia mlezi ili ampe baadaye. Chakula hiki kinaonekana kuwa huenda kisiyatosheleze mahitaji ya mtoto wa umri huo.
Unajua mzazi sasa analetanga chakula yenye amejipikia yeye mwenyewe, anajua mtoto wake anapenda hii.
Angalau wazazi 20 waleta wanawao hapa kila siku kulelewa na mlezi ambaye watoto hawa wamemzoea. Hii ni sehemu moja katika shule hii ya chekechea, ila chakula kinacholetwa hapa kimetajwa na wataalam kama kisicho na virutubisho vya kutosha kwa watoto wanaokua. Kibakuli kimoja hadi kingine kinakuonyesha hali halisi: wali mkavu na chai ya sturungi, ugali kwa mboga, uji tu na walio na bahati maziwa.
Kuna mwingine unaweza kuta akipewa uji sana sana anakataa, anapaa apikiwe kachakula kengine kando na uji, akimaliza kukula akunywe uji.
Wengi wa wazazi wao ni wafanyikazi katika mashamba ya maua karibu na hapa. Waleta hapa na kulipa shilingi 30 kwa siku. Joan Maina ni mmoja wa wazazi wanaoleta wana wao hapa. Yeye anasema ugumu wa maisha, hasa gharama ya chakula, imemfanya kutoweza kununua chakula bora zaidi.
Sinaweza mletea kama ni maziwa, kesho yake kauji, kamchele hivyo ama ndizi. Saa zingine haitoshi juu hata unaweza sikia umpe maziwa haitoshi. Sasa inabidi tu sana sana akunywe uji.
Kwa nini haitoshi?
Pesa.
Ni tatizo hata katika shule za msingi hapa, ambapo wazazi wasio na uwezo wa kulipia chakula cha mchana waletea wana wao chakula kutoka nyumbani ambacho mara nyingi kimekosa madini yanayofaa.
Mtoto ni vile sasa, kama mtoto unaona amebeba hii mchele plain, si utaambia mzazi labda anunua ka spinach uweke, fanya hivi hivi, lakini mzazi anapokuelezea the amount anapata, ile salary anapata na vile ana watoto labda wengine ni singles, unaona they are suffering.
Asilimia 26 ya watoto nchini Kenya wanakumbwa na tatizo la utapiamlo, ikiwa watoto 3 kati ya 10. Katika sehemu za mijini kama hizi, hali inazidi kuwa mbaya na vyakula duni kwa watoto ni sababu kuu.
The rate for malnutrition in terms of percentage may not be that high. You may even find places like Nairobi with even less than 5%. But the truth is, the absolute number of children who are malnourished within like Nairobi would be very high.
Wazazi walio na mapato ya chini kama hawa wamepewa nasaha ya kununua vyakula vya bei nafuu, lakini pia kuvichanganya katika hali itakayoleta afya bora.
Anunue tu hata kama kitu kama maharagwe. Unajua kama kwako nyumbani ukinunua maharagwe hata kama ni kikombe, mtoto mmoja hawezi kumaliza maharagwe kikombe. Unaona? So kama atakuwa na maharagwe kwa hiyo sahani ya mtoto, pengine mchele ama ugali ama viazi, alafu aweke mboga. Mboga tu hata kama ni za kienyeji ama ni spinach, mboga, bora tu ni mboga. Aongezee vitu kama carrot, na kitu kingine kama mayai.
Katika upishi wangu mtoto ndio nguruwe kwanza, unastahili kwanza ni mpaka atumie proteins, kuna carbohydrates, yani hizo vitamins mpaka atumie.
Wataalamu wanaonya kuwa matatizo ya utapiamlo husababisha ubongo wa watoto kukosa kukua, hivyo basi watoto kukosa akili inayofaa kwao kujiendeleza kimaisha, hali inayoathiri masomo yao na hata uchumi wa taifa. Agnes Penda, Dira ya Wiki.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Mirindimo ambayo wakati huu mwanahabari Lofty Matambo ametuandalia, mtazamaji, gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua amemwahidi Rais Uhuru Kenyatta kwamba atampatia kura kutoka kwa watu na vile vile wanyama. Na Rais Uhuru Kenyatta naye amejipata katika vituko vya ndani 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 vya Nick Salat.
Wajuao kusema husema baada ya dhiki faraja, lakini inaonekana faraja ya vilio vya mchujo iliwafikia vigogo pekee. Wakaidhinishwa wagombea urais Baba na Baba Jomo.
Haya, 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 jogoo.
Ila alionekana kuwa na shughuli nyingi mno mithili ya mchwa ni Baba Jomo, shughuli za kujipata ndani.
Mimi niwahakikishie ya kwamba nyinyi kama wanakanu tukishashinda mtakuwa ndani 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 kabisa ya serikali.
Nataka ndani. Nataka ndani ndani. Hii kukaa nje hii. Ai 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 ai.
Haikueleweka ni jinsi gani Rais Kenyatta alivyoweza kugeuka beki wa kupanda na kushuka. Alijipata akicheza kidekide kwa Bwana Chapchap.
Shida yetu sio kazi ya wanaume nne. Shida yetu ni shida ni ya kazi ya mamilioni ya vijana wetu ambao wanataka kazi.
Na tukasema ya kwamba sisi tutakuchagua wewe uwe ndio unawakilisha, uwe wewe tukuitishie kura, tukuitishie kura kwa binadamu na wanyama, kwa binadamu na wanyama.
Ati wanyama? Wanyama na watu inaonekana wako tayari, ila gharama ya maisha imewafanya baadhi ya watu wa Kenya kuvuka mipaka hadi Uganda kuitafuta bidhaa muhimu mno maishani, unga.
Maisha imekaa mbaya. Tunaona hata mzee tumwambia Moi tutakuja tumukumbuke, na ni ukweli. Tunaona wakati Uhuru hii imetusidia.
Lakini atakayekumbukwa zaidi ni Mama Machakos Wavinya Ndeti. Atakumbukwa na Bernard Kiala aliyemnyoa kavu bila maji, kura 200,000 dhidi ya 4,000 za tiketi ya Wiper ya ugavana. Lakini ushindi huo ulimkata maini mtu Mutua.
The reality is that less than 95,000 voters voted in Machakos, if that. It is clear that Wiper is getting desperate to the extent of defying court orders and cooking figures.
Yes. And to finish, I want to tell the person that is competing with me for the governor, for the governor of Machakos County. That is my worth competitor also, Dr. Alfred Mutua. Watch this space.
Matatizo ya ukosefu wa unga yakafikisha kikomo safari ya wezi hawa wa unga huo.
Sasa leo venye wameshikwa, mimi niko na furaha sana. Hata nilikuwa naomba wangekuwa wamepigwa kufe waende kwa baba.
Lakini anachohitaji baba ni kura, sio wezi. Ndiyo, kura za eneo la kati. Kuna fununu kuwa Koigi Wamwere anazo.
Uhuru Kenyatta hajatuambia kwamba anataka kuwa Joshua. Makamu wake wa rais William Ruto hajatuambia kwamba yeye ndiye Caleb.
Mimi nitakuwa Joshua ya kupita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan.
Na huku Mutua akifanya kampeni kwa watu na wanyama, Seneta Ali Bule huko Tana River alikuwa na maoni tofauti kabisa.
Tana River miaka 5 iliyopita tulikuwa tuko wapi? Wote tulikuwa manyani chini ya membe, tulikuwa juu ya membe. Leo hii miaka 5 haijaisha ya ugatuzi, uso zenu zimeangara.
Kuna wakati ngoma zikichezwa sana inasemekana hupasuka. Kivipi?
Ngoma ya Wiper mimi ndio nimepiga hiyo ngoma, imetoboka hiyo ngoma, nimetupa, nimechukua ngoma mpya. Ngoma hii ni ya Jubilee na sisi tuko pamoja.
Seneta Muthama na vigogo wengine wa Wiper, kuna ukweli hapo?
Nimeandika barua kwa chama na nimejiuzulu kama mwanachama na pia kama mwenyekiti wa Wiper Democratic Movement kutoka leo.
Stephen alipigwa na mawe na kabla ya kukufa akasema forgive, forgive, forgive.
Mara nyingi vyama vya kisiasa vimefananishwa na ndoa. Leo ipo, kesho ni talaka.
Bwana baby bwana, mimi sasa nimeolewa.
Lakini labda hii ingemshtua hata askofu mfunga pingu.
Shoga. Shoga yangu nimehangaika naolewa. Ndoa babu.
Kalonzo analaumiwa sana kwenye huu mchujo uliwapokonya wengi raha na pia kimombo.
The ballot boxes at the time and on that day, they did not do what? They did not do what? They did not, huh? They did not vote and they did not.
Hebu tumalizie mirindimo na mashindano ya ndani.
Ndani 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 kabisa ya serikali.
Lofty Matambo, makala ya Mirindimo.
Na mtazamaji, wakati huu Mirindimo umeletwa kwako na kijana mwepesi Lofty Matambo, mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa alipokuwa likizoni. Na basi mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Na komea hapa. Napoondoka mwenzangu Mwalimu Frank Otieno atafika na dau la elimu hii leo, anasema anazungumzia huduma za maktaba humu nchini. Na basi mtazamaji, usikose kuungana naye. Napoondoka mtazamaji, naenda kuandaa taarifa za KTN leo wikendi, na basi usikose kuungana nasi. Jina langu ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.